Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dada zangu katika imani, leo hii tutaendelea na darsa yetu na nitazungumzia kuhusu undugu wa Kiislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, nimekuumbeni nyie kutokana na mwanamume na mwanamke, na nikawafanya nyinyi katika jamii na makabila ili mpate kujuana. Mbora miongoni mwenyu ni yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, mwanadamu kimaumbile ni kiumbe wa kijamii na hawezi kuishi peke yake bila kuhitajia wengine. Je, wewe una rafiki? Je, tabia zake zimekuathiri? Na je, tabia zake zimekuathiri kinamna gani? Namna dada zangu katika iman, namna ya kumjua, tuone namna ya kumjua mtu kama ni rafiki mwema au la. Kuna namna mbili dada zangu katika imani ya kumjua mtu kama ni rafiki mwema au la. Namna ya kwanza kabisa ni kuangalia jirani wake, na pili ni kufuatilia wanaosuhubiana naye, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratu Tauba aya ya 80, aya ya 71, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walmu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Na waumini wanaume na waumini wanawake wao kwa wao ni marafiki walinzi, huamrisha mema na hukataza maovu, na hushika swala na hutoa zaka na humtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hao Mwenyezi Mungu atawarehemu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mtukufu, mwenye nguvu, mwenye hekima. Dada zangu katika iman, maelezo zaidi kuhusu aya hii ni kwamba waumini wanawake na waumini wanaume wao kwa wao ni wapenzi wa kupendana na kusaidiana kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa imani, kwani wanaamrishana nini? Yanayoamrishwa na dini yao ya haki na yanayokatazwa na dini yao. Wanatimiza yani, dada zangu katika imani, swala kwa nyakati zake, wanatoa zaka kuwapa wanaostahiki kwa wakati wake, na wanatii yanayoamrisha, yani anayoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na wanaepuka yanayokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake.
Na hao ndio watakaokuwa chini ya rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kulinda au wa kuwalinda kwa rehma na mwenye hekima katika upaji wake. Dada zangu katika imani, tabia zinaibiana na kisha anaathirika rafiki bila ya kujua, na mwisho hapo mtu kabisa kadhalika anajikuta hiyo ndiyo maisha yake. Ikiwa rafiki huyu ni mcha Mungu, naye maisha yake yote itakuwa ya ucha Mungu, na inshallah wote wawili watakuwa ni miongoni mwa wale watakaokuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Na ikiwa rafiki huyo ni mwovu, basi wote watakuwa siku ya Kiyama katika hatari aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ifuatayo katika Surat Al-Furqan aya ya 27 hadi ya 28. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Dada zangu katika imani, katika aya hii, yani na siku ambayo mwenye kudhulumu atajiuma mikono yake na huku anasema, laiti ningelishika njia pamoja na mtume. Ole wangu, laiti nisingelimfanya fulani kuwa rafiki, amenipoteza nikaacha ukumbusho baada ya kwisha nijia ukumbusho ule. Na kweli sheitani ni khaini kwa mwanadamu. Dada zangu katika imani, maelezo zaidi ya aya hii ni kwamba siku ya Kiyama mwenye kujidhulumu nafsi yake atajiuma mikono yake kwa hasira na majuto kwa ukafiri wake na kumwendea yani kinyume Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kutamani atasema, laiti lao ningelimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaifuata njia ya kwenda peponi na nikaiepuka njia ya kwenda motoni. Na atasema kadhalika kwa kujuta kuwafuata yani waliompoteza, laiti ningelikuwa sikumwamini fulani ambaye nimemwachia aniongoze. Rafiki huyu ameniweka mbali na dini na akaniweka mbali na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na dada zangu katika iman, na akaniweka mbali na kuikumbuka Qur'an baada ya kuishakuwa ilikuwa ni nyepesi kwangu kuisoma na kuikumbuka na kuihifadhi. Ndio hivi sheitani anavyomuhimi, yani binadamu, na kumtokomeza katika maovu. Pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama watu watafufuliwa na wale wanaowapenda kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, tuangalie maana ya undugu wa Kiislamu, maana ya hakika ya undugu wa Kiislamu. Undugu wa Kiislamu kwanza kabisa, dada zangu katika iman, undugu wa Kiislamu ni kupendana kwa ajili ya nini? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Undugu wa Kiislamu ni kusaidiana katika kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Undugu wa Kiislamu ni kulingania au kuitaka au kuitana, yani katika undugu wa Kiislamu. Undugu wa Kiislamu, dada zangu katika iman, kadhalika ni kuhakikisha uadilifu unasimama, na undugu wa Kiislamu kadhalika ni kutanguliza mambo mema dhidi ya mambo maovu. Kadhalika undugu wa Kiislamu ni kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia kadhalika undugu wa Kiislamu ni kubadilishana heshima na mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika Undugu wa Kiislamu ni kumfanya Muislamu kuwa ndugu yako wa karibu na ziara, yani kutembeleana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dada zangu katika iman, haya yakitimia, haya dada zangu katika iman yakitimia, basi hapa panaingia undugu wa nini? Panaingia undugu wa Kiislamu. Haya yakitimia, dada zangu katika iman, panaingia nini? Undugu wa Kiislamu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kadhalika, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, yani hatoamini mmoja wenyu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachokipendelea nafsi yake. Dada zangu katika imani, undugu ulio sahihi ni undugu uliofungamana na nini? Na Qur'an na Sunna, au uliofungamana na iman sahih ya Kiislamu. Na hivyo basi inatupasa kujiepusha na undugu wa kidunia. Dada zangu katika imani, kadhalika tuangalie faida zinazopatikana katika undugu wa Kiislamu duniani. Undugu wa Kiislamu, dada zangu katika iman, duniani inapelekea yani kuwa na hisia iliyo moja kwa magumu yani yanayowakumba nani? Waislamu. Pili, undugu wa Kiislamu duniani inapelekea kusaidiana katika kuamrishana mema na kukatazana maovu. Tatu, undugu wa Kiislamu inapelekea kuleana na kufahamiana kwa kujuana, yani udhaifu na nguvu ya ndugu yako Muislamu. Tano, kadhalika undugu wa Kiislamu yani inapelekea kusaidiana katika kusimamisha nini? Sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sita, undugu wa Kiislamu kadhalika inapelekea kupendana, kujuana na kutangulizana mbele baina ya wanaopendana. Dada zangu katika imani, kadhalika tuangalie faida zinazopatikana katika undugu wa Kiislamu kule nini akhira. Dada zangu katika imani, undugu wa Kiislamu tuangalie faida yake akhira, katika akhira. Kwanza kabisa undugu wa wale wanaopendana kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala, yani nyuso zao zitakuwa na nuru tupu siku ya Kiyama. Na pili, wanaopendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wataonewa wivu na maswahaba na mitume. Tatu, kadhalika hawatakuwa na hofu pale watu wengine watakapokuwa na hofu. Na nne, watasamehewa dhambi zao. Na tano, wanaopendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale wanapopeana salamu kwa mikono yao watafutiwa madhambi yao. Na sita, wanaopendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama watakuwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dada zangu katika imani, kadhalika tuangalie sharti za undugu katika Uislamu. Dada zangu katika imani, sharti ya kwanza ya undugu katika Uislamu ni kuwa usiwe undugu wa maslahi, na pili usiwe undugu uliojengeka yani uliojengeka katika misingi usiwe ni undugu ambao kwamba haukujengeka katika misingi ya Qur'an na Sunna. Na tatu, usiwe yani uwe ni undugu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala. Hizo ndo sharti tatu ya undugu katika Uislamu. Na dada zangu katika iman, kadhalika mwisho kabisa tuangalie haki za undugu katika Uislamu. Dada zangu katika iman, haki za undugu katika Uislamu ni tano. Kwanza kabisa ni kuwa penda uyaone mafanikio kwa ndugu yako. Pili ni kupeana zawadi. Na tatu ni kumwombea ndugu yako msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani haki ya tatu ni kumwombea ndugu yako msamaha kwa Allah. Na haki ya nne ni kuwa na tabasamu unapokutana na ndugu yako. Na haki ya tano ni kufanya haraka kupeana salamu na amani kwa ndugu yako Muislamu. Hizi ndizo dada zangu katika imani haki tano za undugu katika Uislamu. Kwanza kabisa nilivyosema ni Haki ya kwanza ni penda uyaone mafanikio kwa ndugu yako, na pili, haki ya pili ni kupeana zawadi, na haki ya tatu ni kumwombea ndugu yako msamaha kwa Allah, na haki ya nne ni kuwa na tabasamu unapokutana na ndugu yako, na haki ya tano ni kufanya haraka kupeana nini, salam na amani kwa ndugu yako. Dada zangu katika iman, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kupendana kwa ajili yake. Shukran jazila.